Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Rais Uhuru Kenyatta amesema elimu, tabia nchi na ujumuishwaji ndiyo vipaumbele vya Kenya. Wanawake wanahitajika zaidi katika tasnia ya ubaharia, lasema shirika la IMO katika kuadhimisha siku ya usafirishaji majini. Na mashinani tuko na waziri wa mambo ya nje wa Burundi, Ezekiel Nibigira. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Alhamisi Septemba 26 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya usafirishaji majini. Karibu tuwe sote. Tumefika hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuungana na nchi wanachama kuelezea ambayo Kenya imeyafanya katika kuhakikisha inaendana na vipaumbele vya mkutano huu wa Baraza Kuu la Umoja huo UNGA 74, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ujumuishwaji na ushirikiano wa kuhakikisha utimizaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs ifikapo mwaka 2030. Hiyo ni kauli ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya katika mahojiano nami punde baada ya kuwasilisha hotuba yake kwenye mkutano wa Baraza Kuu unaoendelea jijini New York, Marekani, ambapo amesema kwa kuzingatia hayo,
Sisi twasema ya kwamba tuko hapa kuungana na wenzetu wa ulimwengu haswa kushughulikia mambo yale ambayo yamekuwa key kwa hii mwaka huu wa General Assembly hii, na haswa ni mambo ya climate change, ni mambo ya inclusion, na ni kwa njia gani tutafanya pamoja kutuwezesha sisi wote kutimiza zile ahadi za SDG ambazo sisi wote tuliweka kidole na tukasema ya kwamba hizi ndizo tutatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumemaliza umaskini, tumepambana na mambo ya climate change, tumesomesha watoto wetu, tumezingatia mazingara na kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu mmoja ambaye atawachwa nyuma katika hizo ahadi. Na njia pekee ni sisi tuje na tufanye kazi pamoja. Alafu nikafafanua kidogo yale ambaye sisi wenyewe katika nchi yetu ya Kenya tumeweza na tumewahi kufanya na ambayo tunaendelea kufanya kutimiza hizo ahadi ambazo tuliziweka wakati tuliweka huo mkataba wa SDG sahihi.
Nilimuuliza Rais Kenyatta ni masuala yapi ambayo wameyapatia kipaumbele, ambapo amesema
Ya kwanza ni masomo, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wataweza kusoma kutoka darasa la kwanza na mpaka kumaliza darasa la nne katika secondary school, so kidato cha nne. So hiyo ni ya kwanza. Na hapo awali tulikuwa tumesomesha watoto wetu kutoka darasa la kwanza mpaka la nane bila malipo. Sasa pia watoto wetu ambao wako katika secondary school, wale ambao ni day scholars, tumesema wote wapatiwe nafasi waweze wasome bila malipo, na serikali itawazingatia. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto atakuwa nje ya shule mpaka afike miaka 17, miaka 18, ambapo sasa aweza kuingia katika vyuo vya teknolojia na wale wengine waelekea university.
Jukwaa la kimataifa la vyuo vikuu barani Afrika na ughaibuni kuhusu malengo ya maendeleo endelevu na mustakabali wa elimu katika bara hilo limezinduliwa rasmi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Akizungumza na UN News idhaa ya Kiswahili kandoni mwa mkutano huo, Profesa Antoine Kiamiantako Miamweni, mhadhiri wa masuala ya uchumi katika chuo kikuu cha Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, amesema mkutano huo ni muhimu katika maendeleo ya elimu ya vyuo vikuu nchini DRC na barani Afrika kwa kuwa unajikita na changamoto zinazokabili bara la Afrika katika sekta ya elimu.
Donc vous savez que nos pays, nos universités souffrent beaucoup parfois de manque d'expertise.
Nchi zetu na vyuo vyetu vinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa utaalamu.
Alors nous espérons que cet événement va nous permettre de nouer des relations de partenariat avec les universités du Nord.
Tunatarajia kwamba katika mkutano huu tutaweza kutengeneza ushirikiano baina ya vyuo vyetu pamoja na vyuo vikuu vya nchi zilizoendelea kaskazini.
Na kuhusu changamoto zinazokabili sekta ya elimu nchini DRC, Amesema.
L'enseignement est au rabais parce que les enseignants n'enseignent pas bien, ne sont pas motivés.
Elimu nchini kwetu iko katika viwango duni sana kwa sababu walimu hawafundishi ipasavyo kwa ukosefu wa mishahara na motisha.
Alors, résultat, les étudiants qui, les enfants qui arrivent, que nous admettons à l'université, n'ont pas une bonne connaissance.
Matokeo yake ni kwamba wanafunzi wanaojiunga na chuo kikuu wanakosa elimu bora.
Profesa Miamweni ametoa wito wa mshikamano wa nchi za Kiafrika katika sekta ya elimu ili kuboresha mustakabali wa elimu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mkutano huo utakunja jamvi siku ya Ijumaa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
Punde ni mashinani ambapo waziri wa mambo ya nje wa Burundi Ezekiel Nibigira anatoa wito kwa Warundi wakimbizi usibanduke.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na taarifa zetu. Leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya usafirishaji majini, wito umetolewa kuongeza idadi ya wanawake katika tasnia hiyo. Taarifa kamili anayo Arnold Kayanda.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la kimataifa la shughuli za usafirishaji wa majini IMO, maadhimisho ya mwaka huu ni fursa ya kukuza uelewa wa umuhimu wa usawa wa kijinsia kuendana na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs, na pia kusisitiza umuhimu wa mchango wa wanawake katika sekta ya usafirishaji wa majini. Kihistoria, tasnia ya usafirishaji wa majini kwa miaka mingi imehodhiwa na wanaume. Hata hivyo, IMO inaamini kwa kuwawezesha wanawake kunachochea uchumi, kunakuza uzalishaji na tija pamoja na kufaidisha kila mdau katika jamii ya usafirishaji wa majini, kama anavyosisitiza Kitack Lim ambaye ni katibu mkuu wa IMO.
Shipping has always been a male-dominated
Usafirishaji majini mara zote umehodhiwa na wanaume kama ilivyo katika kazi nyingine zinazohusiana na tasnia hii ya usafirishaji kwa njia ya maji.
The same applies to many of the associated jobs and professions in the maritime
Lakini hii inabadilika na kuna sababu nyingi za kwa nini.
But this is changing. There are many reasons why.
Usawa wa kijinsia umetambuliwa kama moja ya njia muhimu ambayo watu wanaweza kuzitumia kujenga mustakabali endelevu.
Gender equality has been recognized as one of the key platforms on which people can build a sustainable future.
IMO kupitia programu yake ya usawa wa kijinsia na pia ukuzaji wa uwezo hususan kwa wanawake inahamasisha nchi wanachama wake kuwawezesha wanawake kupata mafunzo pamoja na wanaume katika vyuo vyao vya ubaharia ili waweze kufikia uwezo wa juu unaohitajika katika tasnia hiyo. Takwimu za sasa zinakadiria kuwa idadi ya wanawake katika sekta ya usafirishaji wa majini ni asilimia 2 tu ya nguvu kazi yote ya sekta hiyo.
Na sasa ni wakati wa mashinani ambapo Ezekiel Nibigira, waziri wa mambo ya nje wa Burundi, akiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, anatoa ujumbe kwa Warundi wakimbizi duniani kote.
Una lolote la kuambia Warundi walioko ukimbizini, kwa mfano Tanzania, katika makambi ya wakimbizi ama kwingineko duniani?
Warundi wenye wako Tanzania ama popote duniani, tunataka tuwashukuru sana. Tunataka tuwashukuru juu wako wanarudi nyumbani bila msukumano, bila mtu yoyote kuwafanya ili warudi kwa nguvu. Wanakuja kwa kutaka kwao. Tunawashukuru kwa hiyo, pasikuwe mtu yoyote mwenye anaweza sema kama Warundi wako wanakuja wanarudi nyumbani wakikuwa wanasukumwa. Hapana, sisi tunajua wenye wanaingia Burundi hapo wanatuambia sisi tumekuja juu tumeona Burundi kuna amani, Burundi kuna security, Burundi kuna chochote chenye kinaweza fanya ili tuishi vizuri. Sasa tunawashukuru wakimbizi hao. Kuna hata wakimbizi wenye wako Kenya uko kwa Kakuma Camp, tunawashukuru juu wanaendelea kurudi nyumbani, kurudi Burundi na zingine mahali Kwenye wako tunawaomba waendelee kufanya kama hao wakimbizi wenye wako kwa hizo maeneo mbalimbali.
Shukran Waziri Ezekiel Nibigira na wewe mtazamaji kwa kuwa nami, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.